Mbiu ya mgambo ikilia lazima kuna jambo, na bila shaka jambo lenyewe ni taarifa ya habari ambayo tumekuandalia kutoka kituo chetu nambari 1, shirika la UBC, ambayo tunakuja moja kwa moja kutoka jiji la Kampala. Kama kawaida, anayekuletea habari ya leo ni Edwin Nyachwara Mobegi. Jamii ya Kihispania humu nchini imesherehekea na kuadhimisha siku yao hii leo, ambapo wamehimiza na kusema kwamba ni lugha ambayo inastahili kudumishwa na Wanauganda wote. Waliohudhuria washa huo wamejivunia sana lugha hii na kusema kwamba imewasaidia pakubwa na inaongewa katika ulimwengu kote, huku bara la Afrika pia likikita mizizi kwenye mataifa mbalimbali ambayo yanadumisha lugha ya Kihispania. Hapa taarifa kwa undani.
Usually in the year, every March, we celebrate the Francophonie. The Francophonie simply means bringing people of different diverse languages, cultures together and being united by the French language. So we are celebrating it in June because we couldn't make it in March. So it is being celebrated by the Association of Teachers of French in Uganda in their different regions. So this is one of the regions. And their theme is French, a language of development. French is good for developing tourism. French is good for education. You saw a poem about education. French is good for doing research. It is good for advanced studies.
I'm enjoying the performance, and I like that they are promoting French language because I'm a big fan of French, actually. I just have this natural love of French. I really love the French language. And at school, there is this international French course that I take because I really love French, and I hope that in future it can take me somewhere. Like I really want to go study abroad and work abroad and get to know other people. J'aime beaucoup le français. Je veux visiter la France un jour et travailler en France. Oui, j'aime beaucoup le français.
I'd like to encourage students out there who are looking at French as just a minor language to pass exams. There are very big opportunities you can get when you offer French. There are very, very big opportunities. You do not only become a teacher, but you can become any profession that you want as long as you have French in the background.
We are here today to celebrate the French Open Day, where our students from the various schools in Kampala A have gathered here to make presentations, to speak, to enjoy the French language. This is what we are here for. It encourages them. It encourages them to meet and enjoy speaking French. And it gives them courage. Those ones who are giving up, when they see others talking and speaking, they also get the energy and the courage to continue speaking French.
Samahani mtazamaji, basi habari hiyo haikuambatana na utangulizi niliyofanya, lakini ni kwamba ilikuwa pia siku ya Kifaransa ambayo ilisherekewa na zaidi ya shule 10 zilizokutana hii leo na kufanya washa wao katika kumbukumbu ya siku yao ya Kifaransa. Tukirejea habari niliyokupa mwanzoni ni kwamba hii leo siku ya Kihispania samahani, imeadhimishwa, huku wito ukitolewa kwa taifa la Uganda kuadhimisha na kudumisha siku hiyo na kuendeleza lugha ya Kihispania, kwani walionufaika na lugha hiyo wamesema kwamba ina manufaa mengi sio tu hapo Uganda bali barani Afrika na kote ulimwenguni. Hapa taarifa kwa undani. Jamii ya Kihispania humu nchini imeadhimisha siku yao hii leo kwenye washa ulioandaliwa katika chuo kikuu cha Makerere hapa mjini Kampala.
So I would wish that we could be several people helping so that the Can be strong. The cultural activities also can be strong. Then the marketing in schools, because many schools don't know that we are offering Spanish at university and that you can start with zero.
Mmoja wanaofaidi zaidi kutokana na lugha hii, Daktari Kayemba Shabani, anasema kwamba hawezi kuficha furaha yake kutokana na mafunzo aliyopokea ya kiutabibu.
I am one of the active beneficiaries of the Cuba-Uganda Friendship Program. When I talk about being an active beneficiary, I mean I studied in Cuba on a government scholarship. I studied medicine. I was down in Cuba for 7 years. Yes, I'm a Cuban trained medical doctor. The other part of being a beneficiary is I studied Spanish, among other languages.
Alani Mpamize, mmoja wa maafisa wa afya kutoka jeshi la UPDF, anasema kwamba lugha ya Kihispania ina manufaa mengi humu nchini na akatoa wito kwa Wanauganda kuidumisha kwa mawili na matatu.
Jifunze lugha ya Kihispania, wanakuwa na advantages mingi mingi, hasa hasa kupata job. Watapata kazi kutoka kwa industry mingi mingi, industry ya tourism, watapata kazi kwa industry ya translation, culture and hospitality. Hii zote ni kazi. Tena na interactions kutoka cultures mingi mingi, cultures mbali mbali, pale inasaidia hata hiyo kilugha ya Hispania.
Lugha ya Kihispania inazungumzwa kote ulimwenguni, haswa katika mataifa ya Marekani Kusini, Afrika na Uropa.
We are trying to give a boost to the learning, to the teaching of Spanish culture in Uganda. And I think we have a long way to go, which is actually good because so much can be done that with these seeds we can make it grow and put the Spanish at the level it deserves in a country such as Uganda.
UBC Habari. Mtazamaji, imekuwa vuta ni kuvute, kila lugha ikijivutia kwake kuwa na siku yao. Basi nasi Waswahili hivi karibuni tutakuja na yetu. Mchungaji Remigius Ssemujju kutoka parokia ya Bunamwaya Kisugu ametoa wito kwa kanisa au waumini wa kanisa Katoliki kuwa na upendo na umoja ili kuiga njia za Yesu. Ameyasema haya hii leo wakati wa kuadhimisha siku ya Mtakatifu Kizito ambayo ilifanyika hapa mjini Kampala, huku wito ukitolewa wa amani, umoja na upendo kwa muumini kanisani lote. Waumini kutoka kanisa la St. Kizito parokia ya Kisugu eneo la Bunamwaya wamesherehekea siku yao takatifu hii leo. Kulingana na mchungaji Remigius Ssemujju, waumini wa kanisa Katoliki wanapaswa kuwa na upendo na kuiga tabia za umoja.
So the fullness of the God that we know in his fullness is God the Father, the Son, and the Holy Spirit. It is a mystery. It is very hard to understand simply because we are human beings that, like St. Augustine was told by an angel, that your head as a human person is finite. It is very hard to put in what is infinite. God is infinite. This is how he has presented himself to us.
Siku hii ya leo iligongana na siku ya Mtakatifu Kizito iliyoadhimishwa kama kumbukumbu ya kiongozi wao.
Which is the month of the martyrs, it had to prepare our sub-parish day. Our patron saint is one of the martyrs, Saint Kizito. Good enough, Saint Kizito gives us a leadway. He leads us so well in grasping this mystery of the Trinity.
Siku ya leo pia ilipaswa kutumika kuchangisha pesa kusaidia katika ujenzi wa kanisa katika kiwango cha parokia. Kulingana na mwenyekiti wa kamati andalizi ya mchango huo, Betty Nabosa, wanahitaji zaidi ya shilingi milioni 600 kufanikisha ujenzi huo.
Estimated cost to complete what is remaining on that church is mainly the roofing and the finishes. If we are to finish up to the finishing level, we will require around 600 million. But at that stage, the stage which is critical now is the stage of roofing. And at roofing, we need 295 million.
So far on the account, we have 72 million. And today, during this fundraising, we have been able to get around 11 million so far. That is what we have got from the fundraising of today.
Viongozi mbalimbali wa kanisa hilo wamepongeza wageni wote waliohudhuria na kutoa mchango wao ambao wanasema utasaidia pakubwa kujenga kanisa la Bwana.
The idea of expanding the church started around 2008, 2009, because by then the church we were using, which is the old church, was becoming smaller and very many parishioners were praying from outside. So an idea came that probably the place is growing and we need to expand the church.
UBC Habari. Kwingineko, shirika la Sasakawa Africa limeongeza juhudi zake katika kuboresha sekta ya majani humu nchini. Shirika hilo sasa likitoa mafunzo kwa wakulima mbalimbali kote humu nchini, wakihakikisha kwamba sekta hiyo imepewa kipaumbele, kwani inasaidia pakubwa sio tu kwa manufaa ya kimapato bali pia kwa manufaa ya afya.
We are introducing charcoal coolers. It doesn't use electricity, but it can be utilized by the different farmer groups. We are trying to put them in central places so that farmers can utilize them to preserve their produce before they sell them off. And then also the solar dryers, so that they can add value to their produce.
They will harvest all these tomatoes, the dodo and everything, and dry the excess. Then keep it safely for later in the year when now it is too dry to access vegetables, and they can still eat a balanced diet, because we tell people eat a colorful meal.
We are very, very proud of Sasakawa for bringing us this technology. We are very much interested in it.
This, it has really given us that joy. It has given us picture that in the future we are going to do best thing.
When it is in our village, it will be better for us to dry okra.
Meanwhile, you will be drying your green vegetable safely.
We are going to improve our living.
Once the project goes or we exit, these people are still going to be within the communities. So when we skill them, and it's the reason why we do trainings of trainers, and the participants mostly are these extension agents and the district coordinators and the agricultural officers. And when we construct these technologies, we place them strategically in such areas. So at least we know that by involving such people who are on ground, the practice will continue being adopted.
Tunatumai kwamba teknolojia hiyo itaenea kote nchini ili kupunguza hasara zinazokuja kwa uzalishaji mwingi. Unaendelea kutupokea kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 mtazamaji, kinachokuletea habari katika lugha ya Kiswahili na kupa fursa wewe mtazamaji kufundisha lugha hiyo kupitia kwa habari zetu. Na sasa na meza mate, halafu nirejee na habari zingine.
Jennifer, Jukira lwe wagamba I don't have waka. You passed the eyes through me about my waka. Now come and see for yourself, see my waka that I got with Momo Nyabo. Jangola be waka. Look at waka. See my waka that I got with Momo Nyabo.
Show them Waka with MTN Momo Nyabo. Simply deposit 20K or more on your mobile money for a chance to win 3 Toyota Succeeds and money to 2,000 lucky winners every week. We're giving away 24 cars and over 2 billion shillings of mobile money.
Fun is our flavor. When we're together, the vibe is pretty alright. Our taste is fruity awesome.
We are Uganda's #1 fruity refreshment. Enjoy Mirinda Fruity, Uganda's #1 fruity refreshment.
Affordable packages, great entertainment,
sports, ne local content, telenovela, ne movies.
There is something for everybody. Everybody. GOtv, this is where great stories live.
Get the best entertainment for any budget. With GOtv, you will have great entertainment for as little as 13,000 Ugandan shillings per month. GOtv, great stories, Zidiwano. GOtv Uganda, love it.
Unaendelea kusikiliza habari hizi kutoka shirika la UBC tukitangaza moja kwa moja kutoka jiji la Kampala, kituo nambari 1 kinachokupa fursa ya kusikia habari katika lugha ya Kiswahili. Kwingineko tunaarifiwa kwamba huku taifa likiendelea kujikwamua kutoka kwa mtego wa athari zilizoletwa na COVID-19, sasa wito umeanza kutolewa tena kwa taifa lote kuwa makini ili kupunguza maambukizi mapya. Haya yamesemwa na watu kadhaa, huku Wizara ya Afya wiki chache zilizopita ikitangaza kwamba maambukizi mapya yameanza tena kupanda. Hii hapa taarifa na maoni mbalimbali.
Please put on your mask, please sanitize, please social distance, because Corona has came back and it is serious and it is still real. Don't mess with this thing, because as long as you mess with it, your life is gone. And we still need you Ugandans, please, please, please do what it takes to social distance, to put on a mask and to sanitize your hands. We as people of Nile Water, we caution Ugandans because we need you to be live and clear in these times of Corona, because it is still there and it will always be there. As long as we social distance, we shall defeat this enemy.
COVID-19 is back. We need to protect ourselves and we need to sanitize ourselves. We need to wear a mask. You need to be very careful to everything you do.
Habari hizo inanikumbusha rafiki yangu Edeu Steven na Tunura Catherine walivyozidi au walivyofanya bidii katika kuvalia barakoa. Namkaribisha mwenzangu Makumbi Obadi atuletee utabiri wa hali ya hewa.
Habari za jioni, karibu tena. Huyu ni muda mwenyewe wa utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa hali ya hewa pamoja na televisheni ya UBC, na mimi Makumbi Obadi kuwa mtangazaji wako wa hali ya hewa la leo. Hali ya masimu za kwenye kuonekana kuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu, kwa sababu la mkana mvua kuonekana masamu na satellite umeenda kuwa masehemu za kwenye magharibi mwa nchi yetu. Kwa sababu hiyo mawingu yanaenda kupunguzikana sana na mvua kupungua sana mwa sehemu nyingi za kwenye nchi yetu, lakini sehemu nyingine mvua shasha inaenda kuonekana kunyesha. Hebu tuangalie hali la hewa la kesho asubuhi. Itakuwa la mvua la shasha kuonekana kunyesha ile kwenye mjini Kampala, sehemu zote za kwenye kuzunguka Victoria pamoja na katikati mwa Victoria na sehemu nyingine za kwenye kaskazini na magharibi ile Arua. Sehemu za kwenye kaskazini, mashariki, katikati pamoja na kusogea kufika sehemu za kwenye kusini na magharibi, tunatarajia kuwa na jua kuonekana kuchomoza pamoja na mawingu. Jua itaendelea kuchomoza pamoja na mawingu mwa sehemu za kwenye kaskazini yote, mashariki yote pamoja na sehemu za kwenye kusini magharibi. Lakini sehemu za kwenye katikati mwa nchi yetu, mjini Kampala, sehemu za kwenye kuzunguka Victoria pamoja na katikati mwa Victoria, tunatarajia kuona mvua shasha muda wa alasiri. Joto itapanda juu kufika 30 mwa sehemu za kwenye kaskazini pamoja na sehemu za kwenye mashariki yote. Itakuwa 29 sehemu za kwenye kaskazini magharibi ile Arua pamoja na sehemu za kwenye magharibi yote, na kusogea kufika sehemu za kwenye katikati mwa nchi yetu pamoja na mashariki ile kwenye Jinja. Sehemu za kwenye mjini Kampala itakuwa 28 na sehemu zote za kwenye magharibi kwenye Mubende itaenda kuwa la 28. Joto itapanda juu sana mwa sehemu za kwenye kaskazini ya magharibi kufika la 32 na joto kwa chini kwenye vizo ya Kabale kuwa 24. Miji kadhaa duniani itakuwa la mvua la shasha kuonekana kunyesha mwa sehemu za kwenye mjini Mombasa na joto kwa la 29. Sehemu za kwenye mjini Paris pamoja na mjini New York itakuwa la jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kwa 28 kwenye mjini New York.
Kufika Dubai pamoja na London itakuwa jua kali sana na joto kupanda juu kufika 42 mwa sehemu za kwenye mjini Dubai. Asante sana. Tuonane kesho muda huu mwenyewe na mimi Makumbi Obadi hapa kwenye television UBC na muda wa utabiri wa hali ya hewa.
Ni hayo sasa, mtazamaji, amekuwa Makumbi Obadi na utabiri wa hali ya hewa. Tumefika mwisho wa jamvi letu leo na kuhimiza endelea kutegea vipindi na matangazo kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili kwa habari tendeti na punde zinapojibuka. Hadi kipindi kingine kijacho ambaye ni wiki ijayo weekend. Mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi.